Give that hand clap to the Lord Jesus.
Pigia Yesu.
Praise God. Amen.
Bwana asifiwe. Amina.
Hallelujah.
Haleluya.
Let's go to the word of the Lord.
Twende kwa neno la Mungu.
Going to the book of Joshua.
Twende katika kitabu cha Yoshua.
First of all, I want to focus on two chapters here.
Ningependa tutizame sura mbili hapa.
Not going to preach on the entire chapter, of course.
Sitahubiri kwa kanisa lote, sura yote.
But verse 5, first of all, Joshua chapter 6,
Kwanza kabisa Yoshua sura ya 6
verse 15
mstari wa 15
to verse 18.
mpaka 18.
And then I'm going to read one verse in chapter 7.
Kisha tasoma mstari mmoja katika sura ya 7.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amina.
Joshua chapter 6, verse 15 to 18. It says, "It came to pass on the seventh day that they rose early about the dawning of the day and compassed the city after the same manner seven times. Only on that day they encompassed the city seven times.
Ikawa siku ya 7 wakaondoka asubuhi na mapema wakati wa mapambazuko, wakauzunguka mji vivyo hivyo mara 7. Ni siku hiyo tu walizunguka mara 7.
And it came, verse 15, verse 16 says, "And it came to pass in the seventh time, at the seventh time, when the priests blew the trumpets, Joshua said unto the people, Shout, for the Lord hath given you the city.
Hata mara ya 7 makuhani walipo zipiga tarumbeta, Yoshua akawaambia watu, pigeni kelele, kwa maana Bwana amewapeni mji huu.
Verse 17, "And the city shall be accursed." Everybody say accursed.
Na mji huu utakuwa wakfu. Kila mtu aseme wakfu.
Everybody say accursed.
Kila mtu aseme wakfu.
Okay. It says, "The city shall be accursed, even it, and all that are therein to the Lord. Only Rahab the harlot shall live, she and all that are with her in the house, because she hid the messengers that were sent."
Mji wenyewe na vitu vyote vilivyomo isipokuwa Rahabu yule kahaba ataishi, yeye na watu wote walio pamoja naye nyumbani, kwa sababu aliwaficha hao wapelelezi tuliowatuma.
Verse 18. And ye in any wise keep yourselves from the accursed thing. Everybody say the accursed thing. Amen.
Nanyi mkikose kujiepusha na kitu kisichowekwa wakfu. Kila mtu aseme kilichowekwa wakfu.
Lest you make yourselves accursed when you take the accursed thing and make the camp of Israel a curse and trouble it.
Msije mkakitwaa kitu kilichowekwa wakfu baada ya kukiweka wakfu, nanyi hivyo mtafanya matuo ya Israeli kuwa yamelaaniwa na kuyafadhaisha.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
This book of Joshua has many, many lessons to us today in the present day New Testament church.
Kitabu hiki cha Yoshua kina masomo mengi sana kwetu siku hizi za leo, haswa kwa kanisa la Agano Jipya.
In fact, I was studying this book at one point,
Haswa nilikuwa nikisoma kitabu hiki katika hatua moja,
and it just really came home to me that the book of Joshua is the Old Testament version of the book of Acts.
Ikaja kwamba kitabu cha Yoshua ni Agano la Kale ambalo liko katika kitabu cha Matendo ya Mitume.
And of course, we know that the book of Acts is the history of the early church.
Na sisi tunajua kwamba kitabu cha Matendo ya Mitume ndicho kilicho na historia ya kanisa.
So many principles we read in the book of Joshua,
Basi kanuni nyingi tunazozipata katika kitabu cha Yoshua
they apply to us today in the church age.
zinatumika kwetu katika kanisa la leo.
In fact, you will even realize that the name Joshua is the Old Testament, is the Hebrew version of the name Jesus.
Hasa tunaambiwa kwamba jina Yoshua ni kwa Kiebrania ndio jina lake Yesu katika Agano Jipya.
In the New Testament, sometimes the name Joshua is actually translated Jesus in the New Testament.
Katika Agano Jipya neno Yoshua linatafsiriwa kama jina Yesu katika Agano Jipya.
It's the same name.
Ni jina lile lile.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amina.
Jesus said everything that was written in the Old Testament
Yesu alisema kwamba yochote kilichoandikwa katika Agano la Kale
was speaking of him.
ilikuwa na neno kumuhusu yeye.
Hallelujah.
Hallelujah.
In fact, our entire Bible
Haswa Biblia yote
can be summed up in just one name,
inaweza kuwekwa katika jina moja hili, jina la Yesu.
the name of Jesus. From beginning.
Tangu mwanzo.
You read the first book of the Bible, it says, in the beginning.
Ukisoma kitabu cha kwanza cha Biblia inasema kwamba tangu mwanzo, huyo ni Yesu.
That's Jesus. Because Jesus is the beginning.
Sababu Yesu ndiye mwanzo, naye pia vile vile ndio mwisho.
But he's also the end. He's the first and he's the last.
Yeye ndio wa kwanza na yeye ndio wa mwisho.
He's Alpha and the Omega.
Yeye ndio Alfa na yeye ndiye Omega.
Let's clap our hands to him one more time.
Tupige makofi kwa neno la Mungu.
And you may be seated. God bless you.
Tupate kuketi. Mungu awabariki.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amina.
So, how many have ever read through the book of Joshua?
Ni wangapi wetu tumesoma kitabu cha Yoshua?
The entire book?
Kitabu chote cha Yoshua?
Not many. I would encourage you, brethren,
Sio wengi. Ningependa kuwahimiza wapendwa.
this is the most important book you and I could ever read.
Wapendwa, hiki ndicho kitabu muhimu sana ambacho wewe na mimi tunapaswa kusoma.
Hallelujah.
Haleluya.
And the Bible says, man shall not live by bread alone,
Na Biblia inasema mwanadamu hataishi kwa mkate peke yake,
but by every word
lakini kwa kila neno
that proceeds out of the mouth of God.
litokacho kichwani mwa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
That's why I would encourage you, brethren,
Posa wapendwa, ningependa kuwahimiza
if you are in any way interested in making it to heaven,
kama uko na bidii na unapendezwa kufika mbinguni,
you need to begin to read and study this book.
unastahili kuanza kusoma na kujifundisha hiki kitabu.
Hallelujah.
Haleluya.
It's more important than your necessary physical food.
Ni muhimu sana kuliko chakula chako cha kawaida.
That's what Jesus himself said.
Hivyo ndivyo alivyosema Yesu mwenyewe.
So I would encourage you.
Basi ningependa kuwahimiza,
Maybe you can start today, and when you go home,
labda unaweza anza leo utakapoenda nyumbani
and begin to read
na uanze kusoma kitabu hiki.
this book. Hallelujah.
Haleluya.
There are too many types, examples, shadows, the Bible calls it, symbols for me to talk about. We wouldn't leave here today.
Kuna mifano mingi sana ama ishara nyingi sana ambazo Biblia inatuonyesha katika kitabu hiki.
But one of the things you will realize in this book, this man that we refer to as Joshua in the Old Testament, that was not his original name.
Hiki ambacho utakipata hapa, huyu mtu ambaye anaitwa Yoshua katika kitabu hiki, hilo sio jina lake la asilia.
He was actually given that name by revelation
Alipatiwa jina lile kwa ufunuo,
because he was a type of Jesus Christ.
sababu ilikuwa ni aina ya Kristo Yesu.
So God named this man Joshua
Basi Yesu akamwita mtu huyu Yoshua
because of what he would do for the people of God.
sababu ya kile ambacho angewafanyia watu wa Mungu.
We know that originally it was Moses who was the deliverer of Israel out of Egypt.
Tunajua kwa kawaida kwamba hapo awali ni Musa aliyekuwa mkombozi wa wana wa Israeli, wa Misri.
And Moses is known primarily as the lawgiver. God gave the law through Moses.
Musa anatambulika kama mpeana sheria, sababu Mungu alimpa sheria.
But I want you to notice something.
Lakini ningependa mjue kitu hapa.
Moses himself could not enter the promised land.
Musa mwenyewe hangeweza kuingia nchi ya ahadi.
He could help the children of Israel to come out of Egypt,
Angewasaidia wana wa Israeli kutoka Misri,
but he could not take them into the promised land.
lakini hangewapeleka katika nchi ya ahadi.
Hallelujah.
Haleluya.
Not even he could go into the promised land.
Hata yeye hangeingia katika nchi ya ahadi.
Because what is God telling us?
Sababu Mungu anatuambia nini?
The law is good and it is necessary because the law tells us, the Bible says, what sin is.
Sheria ni nzuri na ni muhimu. Sababu sheria inatuambia, Biblia inatuambia kwamba dhambi ni nini.
But the law cannot save you.
Lakini sheria ilikuja ikakuokoa.
Hallelujah.
Haleluya.
That's why today we don't try to keep the Ten Commandments or any of the laws.
Ndiposa siku hizi hatuendelei kutunza zile amri 10 na sheria.
Not that we ignore them,
Sio ati kwamba tunazijua, sababu ni kweli.
because it is true. Hallelujah.
Haleluya.
Every commandment God gave is true.
Kila amri anayopeana Mungu ni ya kweli.
Jesus said, I did not come to destroy the law and the prophets,
Yesu anasema kwamba sikuja kuharibu sheria,
but I came to fulfill them.
lakini kuja kuitimiza.
Hallelujah.
Haleluya.
And that's really our purpose.
Na hiyo ndiyo kwa kawaida kusudi letu.
Hallelujah.
Haleluya.
Through Jesus Christ, we can fulfill the law.
Kupitia Kristo Yesu tunaweza kutimiza sheria.
Hallelujah.
Haleluya.
But none of us, because of sin,
Lakini kwa mambo hayo yote,
because of our fallen nature,
sababu ilikuwa ni ya asilia ambayo ingetunza sheria.
could keep the law. So that's why ultimately what the law said, if you sin, you must die.
Ndiposa sheria inaposema ukitenda dhambi lazima ufe.
And that tells you why Jesus had to die.
Na hiyo inakwambia kwa nini Yesu ilipaswa afe.
Because he came to fulfill the law.
Sababu alikuja kutimiza sheria.
So instead of you and I dying for our sin, he became sin for us who knew no sin.
Sababu kama wewe na mimi tutakufa kwa ajili ya dhambi zetu, basi alifanyika dhambi kwetu sisi ili tutende dhambi.
Hallelujah.
Haleluya.
That's the only reason Jesus went to that cross.
Hiyo ndio sababu ya pekee Yesu akaenda msalabani,
It was to fulfill the law to the point of dying for sin.
ni kutimiza sheria kwa hatua ya kufa kwa ajili ya dhambi.
And that's why salvation can come through no one else except Jesus Christ.
Ndiposa wokovu inaweza kuja si kwa mwingine ila Kristo Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
You might meet people and they are trying to keep the law today.
Lazima uwe watu na wanajaribu kutunza sheria leo,
They're trying to do it so that they can be saved.
wanajaribu kuitimiza ili waokolewe.
There are many different groups. For example, you may have heard Seventh-day Adventists.
Kuna watu wengi sana, hata wale wanaenda kanisa Jumamosi,
And they will insist you need to keep the Sabbath day.
wanajaribu kutunza siku ya Sabato.
Hallelujah.
Haleluya.
But keeping a day is not going to save anybody.
Lakini kutunza siku haitaokoa yoyote,
Because Jesus fulfilled even the Sabbath.
sababu Yesu alitimiza mpaka hiyo Sabato.
The Sabbath means rest.
Sabato inamaanisha pumziko.
Hallelujah.
Haleluya.
And Jesus is the only one who can give you and I rest.
Na Yesu ndiye wa pekee ambaye anakupa wewe na mimi pumziko,
And that rest is in the Holy Ghost.
pumziko kwa Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise God.
Bwana asifiwe.
As I said, it would take too long to go through all the symbols.
Haitachukua muda mrefu kupitia ishara zote,
But just suffice to say, if you read the book of Joshua
lakini soma kitabu cha Yoshua
and then go over and read the book of Acts in the New Testament,
na uende usome kitabu cha Matendo ya Mitume katika Agano Jipya,
you will understand some of what we're saying.
utaelewa yale ambayo nayasema.
But today I want to focus on one thing that we learn from Joshua.
Leo hii ningependa kuweka mtizamo wangu kwa moja jambo ambalo nimesoma kutoka kwa Yoshua.
If you read Joshua, one of the things you will come away understanding,
Ukisoma Yoshua, mojawapo ya jambo ambalo utakuja kuelewa,
Joshua is primarily a book of victory.
Yoshua kwa mfano ni mti wa ni kitabu cha ushindi.
Hallelujah. Victory. Hallelujah.
Haleluya.
If you and I want to live a victorious life,
Kama wewe na mimi tunataka kuishi maisha ya ushindi,
we can only live that life
tunaweza kuishi tu hayo maisha kupitia Yesu Kristo.
through Jesus Christ. Hallelujah.
Haleluya.
Our Joshua.
Yoshua wetu.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Haleluya.
But this chapter we just read,
Lakini sura hii ambayo tumekwisha isoma, haleluya,
hallelujah, it tells us of the first victory
inatuambia kwa ushindi wa kwanza
that Joshua gave to Israel.
ambao Yoshua aliupata kwa Israeli.
Well, that God gave to Israel using this man called Joshua.
Mungu alipatiana ushindi kupitia mtu huyu kwa jina Yoshua.
It was victory over a city
Ilikuwa ni ushindi kupitia mji
that was called Jericho.
ambao ulikuwa unaitwa Yeriko.
Jericho was a stronghold of the enemy.
Hiyo Yeriko ilikuwa ni eneo lenye nguvu la adui.
Hallelujah.
Haleluya.
Jericho had huge walls surrounding it.
Yeriko ilikuwa imezungukwa na ukuta mrefu.
Hallelujah.
Haleluya.
It was like a fortress.
Ilikuwa ni kama ngome.
Hallelujah.
Haleluya.
Nobody
Hakuna yeyote
imagined that Jericho could ever be defeated because of the walls.
ambaye aliwaza kwamba Yeriko ingeweza shindwa.
Hallelujah.
Haleluya.
Again, if you were to read it,
Kama tena itabidi usome,
because of what the people in Jericho heard about what God had done for Israel,
sababu watu wa Yeriko waliosikia yale Mungu alikuwa amefanyia Waisraeli,
when they heard Israel was nearby,
waliposikia kwamba Israeli ilikuwa karibu,
the Bible said they shut up the city
Biblia inasema kwamba walizima mji
so that nobody could go out or come in.
ili mtu asiende nje au arudi ndani, sababu walihisi hakukuwa na njia yoyote
Because they felt there was no way, because of the walls of Jericho, that Jericho could ever be defeated.
sababu ya kuta za Yeriko, kwamba Yeriko ingeweza waishindwa.
Hallelujah.
Haleluya.
But they didn't understand.
Lakini hawakuelewa.
Hallelujah.
Haleluya.
Even though they had heard about what God did for Israel,
Hata kama walikuwa wamesikia yale Mungu alikuwa amefanyia Waisraeli,
they didn't understand the God of Israel.
hawakuelewa Mungu wa Israeli.
And that he's a God with whom there is nothing impossible.
Naye ni Mungu ambaye hakuna chochote hakiwezekani naye.
Can I tell you, church, he's our God today.
Na wakati naambia kanisa, yeye ndiye Mungu wetu leo.
And the enemy may say, there is no way you can defeat me.
Na adui alisema kwamba hakuna njia yoyote unaweza nishinda.
Hallelujah.
Haleluya.
But with our God, if we are depending on our God, there is nothing too hard for him.
Na Mungu wetu, kama tunamtumainia Mungu wetu, hakuna kilicho kigumu naye.
All he's looking for is somebody that will believe his word.
Kile ambacho anatazama ni mtu ambaye atatizama neno lake.
Hallelujah.
Haleluya.
Trust in him.
Atumainie kwake yeye.
Hallelujah.
Haleluya.
And obey what he tells us.
Na atii anachotuambia.
Now he had given Joshua,
Alikuwa amempa Yoshua, haleluya,
hallelujah, the battle plan to defeat Jericho.
mpango wa vita wa kushinda Yeriko.
To you and I, and possibly to many of the Israelites,
Kwako wewe na mimi na labda wengine wao wa Israeli,
if you heard God's battle plan,
kama ungesikia mpango wa vita wake Mungu,
we would say, how is this going to help us
unasema hii itatusaidia namna gani
to defeat this city with these huge walls?
kushinda mji ambaye imejengwa na kuta ndefu?
God didn't tell them, okay, build huge ladders so that you can climb the wall.
Mungu akwambia kwamba tengenezeni ngazi ndefu ili muweze kupanda kuta.
Hallelujah.
Haleluya.
What God said, he told Joshua, tell the people to march around the walls
Mungu alisema, alimwambia Yoshua, waambie watu watembee wazunguke kuta siku 7.
for 7 days. Hallelujah.
Haleluya.
For the first 6 days,
Kwa siku za kwanza 6
they should just march around the walls,
wapige foleni wazunguke ukuta,
and the priests who were the ministers
na kuhani na wahuduma wapige tarumbeta.
should blow their trumpets. But he said to the people, I don't want anybody to say a word.
Lakini akawaambia watu, sitaki yeyote aseme neno.
So can you imagine these Jerichoites
Basi unaweza waza hawa watu wa Yeriko
looking over the walls and looking at these Israelites marching around the wall
wakitizama kuta na wakitizama hawa Waisraeli wakitembea wakikanyaga wakizunguka ukuta, wakiulizana hawa watu wanafanya nini?
and say, what are these people doing? How is that going to help them?
Hii itawasaidia na nini?
Hallelujah.
Haleluya.
They're just marching around.
Hao wanapiga tu miguu wakizunguka, wanazunguka siku ya kwanza, wanarudi kwa kambi yao, wanalala, wanaamka siku ya kufuata, wanatembea tena, wanazunguka siku ya pili, wanarudi wanalala.
They march around one day, go back to their camp, sleep, wake up next morning, march around a second time, sleep. Hallelujah.
Haleluya.
Wake up the next morning.
Wanaamka siku inayofuata.
And the people may be looking at them and maybe even mocking them by that.
Watu wanaweza kutizama kwa kejeli kwa ajili ya hiyo.
And say, hey, is that all you can do?
Wakisema, oh haleluya, hiyo ndio mnaweza fanya yote.
Hallelujah.
Haleluya.
We Are still here, and our walls is still here.
Bado tuko hapa na kuta zetu bado ziko.
What you are doing is making no sense.
Kile mnafanya hakileti maana yoyote.
But can I tell you, saints of God, God has not changed.
Lakini mwambieni watakatifu wa Mungu, Mungu hajabadilika.
So when he tells us to do something, it may not make any sense to you.
Anaweza kuambia tufanye kitu labda haileti maana kwako,
But if we just be obedient,
lakini inapaswa uwe mtiifu.
hallelujah, obey his voice, do what he tells us.
Haleluya. Tii maneno yake, fanya anayotuambia.
And these people just had to obey.
Na watu hawakutii.
I can guarantee you,
Naweza kukuhakikishia hakuna hata mmoja wao
none of them could figure out, why are we doing this?
angetambua kwa nini walifanya vile.
And maybe some even wanted to do something else. They said, Joshua, this is not working.
Labda wengine walitaka kufanya mambo tofauti, kusema Yoshua, hii haina ifanye kazi.
Here we are walking around the walls, blowing trumpets, people quiet.
Hapa tunazunguka ukuta tukipiga tarumbeta, watu wamenyamaza,
He didn't even say sing a song.
hawakusema tuimbe wimbo.
Hallelujah.
Haleluya, Bwana asifiwe.
Praise God. God says keep quiet.
Mungu alisema nyamazeni watakatifu.
Saints, sometimes we need to keep quiet.
Wakati mwingine tunastahili kunyamaza.
Hallelujah.
Haleluya.
Because honestly, sometimes we think we have the answer.
Kwa uaminifu, wakati mwingine tunawaza kwamba sisi tunalo jawabu, wakati tunahisi kama kupasa sauti,
So sometimes we feel like shouting. But God said you need to keep quiet right now.
lakini Mungu asema mnapaswa kunyamaza sasa, si wakati wa kupasa sauti.
It's not time to shout. Hallelujah.
Haleluya.
The seventh day.
Siku ya saba.
Hallelujah.
Haleluya.
God said to Joshua, tell them march around this wall 7 times.
Mungu aliwaambia waambie wazunguke ukuta mara saba,
And on the seventh time, when the priest blow the trumpet,
na mara ya saba wakati kuhani atapiga tarumbeta, ambia watu, kila mtu anapaswa kupasa sauti.
tell the people, everybody needs to shout. Remember, do what God tells you, not what you feel like.
Kumbuka, fanya kile Mungu anakuambia ufanye, sio kile ambao unataka kufanya.
Hallelujah.
Haleluya.
See him God today.
Mungu yule yule hata leo.
All he requires of us, brethren, is obedience.
Kile ambacho anahitaji kutoka kwetu wapendwa ni utiifu,
And that obedience is what we call faith.
na huo utiifu ndio tunaoita imani.
The Bible says faith comes by hearing, and hearing by the word of God.
Tunasema kwamba imani huja kwa kusikia neno la Mungu.
So faith is when you take God at his word and you do what he tells you.
Basi imani ni wakati unamchukua Mungu kwa neno lake na kutenda anayokuambia utende.
When the children of Israel did what God told them on the seventh day,
Wakati wana wa Israeli walifanya yale Mungu aliwaambia wafanye siku ya saba,
they marched around 7 times.
walizunguka ukuta mara saba, na mara ya saba
And the seventh time, when the priest blew that trumpet,
wakati kuhani alipiga ile tarumbeta,
every Israelite shouted.
kila Mwisraeli alipasa sauti.
What happened?
Nini ilitendeka?
Can anybody tell me? I know many of you have never read this.
Mtu yeyote anaweza niambia? Mama Kenya, unaweza tuambia?
Hallelujah.
Haleluya.
Those huge walls suddenly
Kuta hizo ndefu kwa mara moja zilianguka chini.
fell flat. Hallelujah.
Haleluya.
I don't know whether they would call it an earthquake
Sijui kama ilikuwa inaitwa
or how they would describe it.
tetemeko la ardhi,
But when they shouted,
lakini walipopasa sauti, haleluya,
hallelujah, the Bible said the walls of Jericho fell flat.
Biblia inasema kwamba kuta za Yeriko zilishuka chini.
All of a sudden, the people in Jericho looked around
Kwa punde tu watu wa Yeriko wakatizama huku na huku,
and says, where are our walls?
wakasema kwamba
Where are our walls? Where are the walls?
kuta zetu ziko wapi?
Hallelujah.
Haleluya.
Now let me ask a question.
Wacheni niwaulize swali.
Do you think it's because Israel shouted so loud that the walls came down?
Je, twawaza kwamba ni kwa ajili ya Waisraeli walipasa sauti ndiposa kuta zikashuka?
Why did those walls fall?
Mbona kuta hizi zilishuka?
Right.
Walitii neno la Mungu sawa?
They did what God told them to do.
Walifanya kile Mungu aliwauliza wafanye, na nguvu za Mungu zikaleta zile kuta chini.
And the power of God brought those walls down. Hallelujah.
Haleluya.
The Bible says the children of Israel just had to walk straight into Jericho.
Inasema kwamba wana wa Israeli walitembea sasa moja kwa moja mpaka Yeriko.
But notice this.
Lakini tambua hii,
The Lord had told Joshua this is what's going to happen.
Mungu alimwambia Yoshua hii ndiyo itakayotendeka.
Hallelujah.
Haleluya.
And it happened just like God said.
Kama tu alivyosema Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
But God also, when he instructed them,
Mungu pia alipowapa mawaidha
he not only told them how to have victory
hakuambia tu wawe na ushindi juu ya Yeriko, lakini aliwaonya.
over Jericho, but he warned them. If you read it, there was a warning.
Ukisoma kuna tahadhari.
I want you to think, brethren, of yourself now.
Wapendwa, ningependa ujiwaze wewe mwenyewe.
Think about us.
Jiwaze kuhusu sisi.
We have the same promise.
Sisi tuna ahadi hizi hizi.
We have victory through Jesus Christ.
Tuna ushindi kupitia Yesu Kristo.
I don't know if we sing it here, but we even sing a song back home.
Sijui kama tumeimba hapa, lakini kule nyumbani tunaimba wimbo.
It says, victory in Jesus.
Nasema kwamba ushindi katika Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
It says, if we go in Jesus' name,
Nasema kwamba tukienda kwa jina la Yesu
we will have the victory.
tutakuwa na ushindi.
Hallelujah.
Haleluya.
And that is absolutely true.
Na hiyo kwa hakika ni kweli.
Hallelujah.
Haleluya.
But God had warned them.
Lakini Mungu alikuwa amewaonya.
What did he warn them?
Aliwaonya kwa nini?
He said, keep yourselves
Alisema jiwekeni wenyewe kutoka kitu kilichotiwa wakfu.
from the accursed thing. If I were to entitle this message,
Kama ningeweza kutafsiri ujumbe huu, haleluya,
hallelujah, I would take it from this verse 18.
ningeuchukua kutoka sura hii mstari huu wa 18.
Because God said, if you don't keep yourself from the accursed thing,
Sababu Mungu alisema kama hamtajiepusha na kilichotiwa wakfu,
you will make yourself accursed. Hallelujah.
utajitia unajisi mwenyewe.
You make the camp of Israel accursed,
Utajifanya wewe unajisi mwenyewe
and you will trouble. You will trouble Israel.
na utakuwa na shida.
Hallelujah.
Haleluya.
So I would entitle this,
Ningependa kuweka kichwa hiki, kuna kitu kilichotiwa wakfu
The Accursed Thing and the Valley of Trouble.
na bonde la shida.
How many would like to live or to be in the valley of trouble?
Ni wangapi wangependa kuwa katika bonde la shida?
Hallelujah. I don't think anybody here.
Haleluya. Siwazi kama kuna yeyote hapa.
Well, the message today is how to stay out of the valley of trouble.
Basi ujumbe wa leo ni jinsi ya kukaa nje ya bonde la shida.
And it all has to do with this accursed thing that God told Israel about.
Na
It has to do with this accursed thing.
inahusiana na hiki ambacho Mungu anasema kwamba kimelaaniwa.
Because in Joshua chapter 7,
Sababu katika Yoshua sura ya 7,
after this great victory, and everybody was rejoicing
baada ya ushindi huu mkuu, na kila mtu alikuwa anafurahia, sababu kwa mara ya kwanza katika nchi ya ahadi
because for the first time in the promised land, Israel started to see the power of God being demonstrated.
Waisraeli walianza kuona dhihirisho za nguvu za Mungu zikionyeshwa.
Hallelujah.
Haleluya.
When they saw what happened to Jericho,
Walipoona kilichotendeka kwa Yeriko,
the people started to rejoice.
watu wakaanza kufurahia.
Because they said, now we know there is nothing too hard for our God.
Wakasema sasa twajua hakuna kitu kigumu kwa Mungu wetu.
There is no one that can stand before us.
Hakuna yeyote anayeweza kusimama mbele yetu.
But verse 1 of chapter 7 says,
Lakini mstari wa kwanza wa sura 7 yasema,
but the children of Israel committed a trespass in their cursed thing.
lakini wana wa Israeli walifanya dhambi katika kitu kilichowekwa wakfu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise God.
Bwana asifiwe.
There was a problem.
Kulikuwa na shida.
It was not evident at first,
Sababu kitu mara ya kwanza,
but God saw that there was a problem.
lakini Mungu aliona kwamba kulikuwa na shida.
It says, Achan, the son of Carmi, the son of Zabdi, the son of Zerah of the tribe of Judah, took of their cursed thing, and the anger of the Lord was kindled against the children of Israel.
Kwa maana Akani mwana wa Karmi mwana wa Zabdi mwana wa Zera wa kabila la Yuda alitoa baadhi ya vitu vilivyowekwa wakfu.
Hallelujah.
Haleluya.
Saints of God, listen carefully.
Watakatifu wa Mungu, sikieni kwa makini.
If this is a type or example for us today,
Kama huu ni mfano ambao aina ya yetu sisi leo hii, ambayo naamini ndivyo ilivyo,
which I believe it is, it's letting us know
inatufanya tujue
just because, hallelujah, we have the promises of God, hallelujah, we have the Lord Jesus Christ on our side,
kwa sababu, haleluya, tuna ahadi za Mungu. Haleluya. Tunaye Bwana Yesu Kristo upande wetu.
it doesn't mean that we can just feel like we can do whatever we feel like
Haimaanishi tunaweza tufanya jinsi tunavyopendezwa kufanya
and everything will just be all right.
na kila kitu kiwe tu sawa.
Because Israel, for the most part, didn't know what this one man, Achan, did.
Sababu Waisraeli mara ya kwanza kujua kitu alichokifanya huyu mtu Akani,
Maybe even his own family didn't understand what he did.
labda hata jamii yake yenyewe haikuelewa alifanya nini.
Hallelujah.
Haleluya.
He did it secretly.
Alifanya kwa siri.
Hallelujah.
Haleluya.
He disobeyed the word of God.
Alikosa kutii neno la Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
But God knew.
Lakini Mungu alijua.
Can I tell you, church?
Niwaambieni kanisa,
God knows everything.
Mungu anajua yote.
Hallelujah.
Haleluya.
And pastor may not know.
Na mchungaji anaweza kosa kujua, wahuduma wanaweza kosa kujua,
None of the ministers may know. Even the saints of God or your family may not know.
hata watakatifu wa Mungu na jamii yako inaweza kosa kujua, lakini Mungu anajua kila kitu.
But God knows everything. Hallelujah.
Haleluya.
Praise God.
Bwana asifiwe.
So the next thing on Israel's agenda, the next city they were to attack was a small city compared to Jericho called Ai.
Mji uliofuata ambao wana wa Israeli ilibidi wauvamie ilikuwa ni mji mdogo ukilinganisha na Yeriko.
Hallelujah.
Haleluya.
They even said when they told Joshua about the city, they said, don't send too many people because this is nothing compared to Jericho. We can easily defeat them.
Walipotambua, waliambia Joshua, huu ni mji mdogo sana, usitume jeshi kubwa, sisi tunaweza kulishinda tu kwa haraka.
They were so confident.
Walikuwa na ujasiri.
They said, just send a few of our soldiers, 3,000,
Wakasema, tuma tu wachache wa jeshi letu
and they can take care of Ai.
na wanaweza kushughulikia huo mji.
But to everybody's surprise,
Lakini kwa kila mtu, mshangao wa kila mtu,
the people of Ai,
watu wa Ai
they came out against these Israelite soldiers
walitoka kinyume cha jeshi la Israeli
and they chased them
na wakafukuza
and they killed about 36 of them.
na wakaua 36 wao.
Hallelujah.
Haleluya.
And the Bible says when that happened
Biblia kwamba hii ilipotendeka na Israeli ikasikia
and Israel heard that their soldiers were killed and they were defeated,
kwamba jeshi lao lilikuwa limeshindwa na wamepigwa,
the Bible says it this way. It says the hearts of the people melted and became as water.
Biblia inasema kwamba mioyo ya watu ilichomeka ikafanyika kama maji.
They went from being so confident,
Walitoka kutokuwa na ujasiri, Mungu yuko na sisi
God is with us, and nothing or no one can defeat us.
na hakuna chochote kinaweza kushinda ama yoyote.
They went from that confidence to the point where they felt, we're dead now.
Walitoka kutoka ujasiri ule kwa hali ambayo walikuwa wameanguka,
Because if this little city can defeat Israel, what will the rest of the nations do to us?
sababu aina hii ya mji inaweza kushinda Israeli, basi mataifa mengine je, watakuwaje kwetu?
Hallelujah.
Haleluya.
And even Joshua himself.
Na hata Yoshua mwenyewe,
Joshua, the Bible says, and the leaders fell on their face before God and said, God,
Yoshua anasema kwamba viongozi walianguka miguuni pa Yoshua akasema, Mungu, mbona ulituleta hapa?
why did you bring us here? We're dead now.
Tumekufa.
Hallelujah.
Haleluya.
And this is one of those times, brethren, one of the few times
Na sikilizeni wapendwa, wakati huo,
where God will tell people, stop praying.
wakati Mungu ataambia watu wacha,
It's not time to pray right now.
sio wakati wa kuomba.
Hallelujah.
Haleluya.
Because God simply told him,
Sababu Mungu kwa njia rahisi alimwambia
the reason why
sababu ya
Israel was defeated
Israeli kushindwa
is not because I don't have the power to give them victory.
sio kwa sababu sina uwezo wa kuwapa ushindi, Haleluya.
Hallelujah. It's because God says Israel has sinned.
Ni kwa sababu Mungu anasema Israeli imetenda dhambi, walikosa kunitii mimi.
They disobeyed me. Hallelujah.
Haleluya.
And God said, you can read it for yourself.
Na Mungu akasema,
I hope you would have read, but when you go home, read it.
unaweza kujisomea utakapoenda nyumbani,
Because it applies to every one of us.
sababu hiyo inahusu kila mmoja wetu.
You notice God said Israel have sinned.
Unajua Mungu anasema Israeli imekwisha tenda dhambi.
Hallelujah.
Haleluya.
So if he was talking about this church,
Kama basi alikuwa ananena kuhusu kanisa hili,
he would have said, Life Tabernacle have sinned.
akasema kanisa la Hema Iliyo Hai limetenda dhambi,
That's why the enemy is defeating you.
ndiposa adui anawashinda.
Because God said, I'm not with you anymore.
Sababu Mungu alisema siko na nyinyi tena.
Hallelujah.
Haleluya.
And God said, I will not be with you
Mungu alisema sitakuwa nanyi
until you get rid of this sin.
mpaka muweze kuondoa dhambi.
Hallelujah.
Haleluya.
Sins of God, one man sinned,
Watakatifu wa Mungu, mtu mmoja alitenda dhambi,
but it affected the entire nation.
lakini iligusa taifa lote,
It caused people to die.
ilisababisha watu kufa.
Hallelujah.
Haleluya.
One man disobeyed.
Mtu mmoja alikosa kutii.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise God.
Bwana asifiwe.
So God began to tell Joshua.
Mungu alimwambia Yoshua,
He said, get up.
alisema inuka.
He said, you need to get rid of this problem.
Alisema unastahili uondoe hii.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Listen to what the Lord said in verse 11.
Sikiza kile Mungu alisema katika mstari wa 11.
Israel has sinned.
Israeli wamefanya dhambi,
They have also transgressed my covenant which I commanded them.
wamevunja agano langu nilioagiza,
They have taken of their cursed thing.
wametwaa baadhi ya vitu vilivyowekwa wakfu.
Listen to this part. And have stolen.
Sikiza hii tena, wameficha
And dissembled also, and they have put it even among their own stuff.
na kuvitia pamoja na vitu vyao wenyewe.
Verse 12.
Mstari wa 12.
Therefore the children of Israel could not stand before their enemies,
Ndiposa wana wa Israeli hawawezi kusimama mbele ya adui zao,
but turned their backs before their enemies,
wakawa visogo adui zao, kwa sababu wamelaaniwa.
because they were accursed. Neither will I be with you anymore,
Mimi sitakuwa pamoja nanyi tena,
except you destroy the accursed from among you.
msipo kiharibu kitu kile mlicho nacho kilichowekwa wakfu.
Hallelujah.
Haleluya.
You hear this, brethren?
Nasikia wapendwa?
Has God changed?
Je, Mungu amebadilika?
God says, I change not.
Mungu anasema sibadiliki.
Same yesterday, today, and forever.
Yeye ni yule yule jana, leo na milele.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amina.
So he said, God said, sanctify the people.
Mungu anasema watakase watu.
Hallelujah.
Haleluya.
What he was saying, cleanse yourselves.
Kila kwa anasema jitakase wewe mwenyewe.
Hallelujah.
Haleluya.
Remove this thing.
Ondoa kitu hichi.
And God told Joshua how to find out who it was that was responsible.
Na Mungu akamwambia Yoshua aweze kujua ni nani aliyekuwa mhusika.
And brethren, they went through a process.
Wapendwa, walipitia mchakato.
They had them come tribe by tribe, tribe by tribe.
Ilikuwa ni kabila na juu ya kabila.
Each tribe had to come before God,
Kila kabila ilikuja mbele za Mungu.
and God would point out the tribe that was responsible.
Mungu naye angenyosha kidole kwa kabila iliyokuwa inahusika.
They came, they have clans within the tribe. They came by that, and God would point out the clan.
Walikuja kila mmoja kulingana na ukoo wao.
They came by family,
Walikuja kulingana na jamii.
and God would point out the family.
Mungu naye angenyosha kidole jamii.
And then they came man by man in that family.
Wakaja mtu baada ya mwingine kwa ile jamii.
And then finally, God would point out the man and say, this man, Achan.
Naye Mungu angemnyoshea mtu mmoja aseme mtu ni huyu.
Hallelujah.
Haleluya.
I want you to understand something.
Ningependa uelewe kitu.
Achan knew what he had done.
Akani alijua alichokuwa amekifanya.
But brethren, he went through that whole process.
Lakini wapendwa, alipitia mchakato mrefu.
All the time knowing he was responsible.
Wakati wote huwa akijua kwamba yeye ndiye alikuwa mhusika.
But he said nothing
Lakini hakusema lolote
until he was discovered.
mpaka akatambulika.
Hallelujah.
Haleluya.
And then Joshua said to him,
Na Yoshua akamwambia Akani, Mpe Mungu utukufu.
Achan, Give glory to God. Tell us what you have done.
Tuambie ulichokifanya.
And then Achan began to confess.
Akani akaanza kukiri.
He said, I saw some gold and silver,
Akasema niliona dhahabu na fedha
which God had told them all the gold and the silver is to go into the treasury of God, this house of God.
ambao Mungu alikuwa amesema dhahabu yote na fedha iende kwa hazina ya Mungu
And everything else must be destroyed.
na kingine chochote kiweze kuharibiwa.
Hallelujah.
Haleluya.
So Achan said, I saw the gold and silver.
Akani akasema kwamba niliuza dhahabu na fedha,
And still, instead of dedicating it to God like God said,
na badala ya kufanya alivyoniambia Mungu nifanye,
I said, I can't give this to God.
akasema siwezi kupeana hii kwa Mungu.
So he said he took some for himself and hid it in his tent.
Akasema alichukua hii na akaificha.
Hallelujah.
Haleluya.
He said, I also saw this Babylonish garment.
Akasema niliona pia vazi hii la Kibabiloni.
Think of it, brethren.
Sikiza wapendwa.
Hallelujah.
Haleluya.
He said, I saw this garment that these heathen wear.
Niliuza vazi hili, niliona vazi hili ambazo watu wa kimataifa wanalivaa.
And I like it. It looked nice.
Nami nikapendezwa nao sababu inapendeza.
So I said, I can't destroy this.
Nikasema siwezi kuharibu hii.
So he took that and he hid it among his things.
Akachukua ile na akaificha katika vitu vyake.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
That was some of the accursed thing that God mentioned.
Hiyo ilikuwa ni baadhi ya laana ambayo Mungu alikuwa anataja.
Can I tell you something, brethren?
Je, niwaambie kitu wapendwa?
There are things that God said, you and I as children of God,
Kuna kitu ambacho Mungu amekwambia wewe na mimi kama watoto wake.
we need to stay away from those things.
Tunastahili tukae mbali na vitu hivi.
Because those things are of this world.
Sababu vitu hivyo ni vya ulimwengu huu
And it does not belong in the church.
na sio vya kanisa.
Because God said, be holy, for I am holy.
Sababu Mungu anasema muweni watakatifu, sababu mimi ni mtakatifu.
Those things are cursed.
Hiyo vitu ni laana.
Hallelujah.
Haleluya.
That's why, brethren, we don't follow the world.
Ndiposa wapendwa hatufuati ulimwengu.
Hallelujah.
Haleluya.
You read it in the New Testament.
Soma katika Agano Jipya.
The New Testament tells the women of the church,
Agano Jipya inaambia wadada wa kanisa,
don't adorn yourself like the world.
usijipambe kama watu wa dunia.
The world uses all these things. The world uses all these things to beautify themselves.
Ulimwengu unatumia vitu vyote hivi kujirembesha wenyewe.
I don't have to even tell you what it is.
Sitaki mfanye hivi.
You just look at the world.
Wewe tazama tu ulimwengu.
Hallelujah.
Haleluya.
The women of the world, they wear makeup.
Wanawake wa ulimwengu wanavaa mapambo.
Hallelujah.
Haleluya.
Why?
Kwa nini?
Because they say this is going to make me look beautiful.
Je, niseme kwamba nyinyi ni warembo, watoto wa Mungu?
Child of God, we don't need makeup.
Hatuhitaji kujipakapaka vitu, sababu Mungu anasema
Because God says he beautifies the meek with salvation.
alifanya urembo kwa ajili ya wokovu.
Hallelujah.
Haleluya.
The Bible talks about it. I'm talking about New Testament.
Biblia inasema, naongea kuhusu Agano Jipya.
Hallelujah.
Haleluya.
It says we don't adorn ourselves with gold and silver and weaving of things in our hair.
Hatustahili kujipamba na vitu kama fedha na dhahabu na vitu vingine hivi vya dunia.
And saints of God, some of you may not be too pleased to hear this.
Wapendwa watakatifu wa Mungu, labda kuna wengine wenu,
But some of the things we have gotten into is not from God, it's from the world.
lakini vitu vingine ambavyo tuko navyo havitoki kwa Mungu, lakini ni vya dunia.
And some of you may be saying, God don't care.
Na wengine wasema kwamba mimi sijali.
Hallelujah.
Haleluya.
About these things.
Si
About some of these things.
kuhusu vitu hivi.
I've heard saints say, this is not a heaven and hell issue.
Wengine wanasema kwamba hii sio jambo la mbinguni na kuzimu.
But can I tell you something?
Lakini niwaambieni kitu,
Obedience is a heaven and hell issue.
utiifu ndio ambao unaistahili hapa.
And what God is saying, why he tells us to stay away from these things,
Kile Mungu anasema wakati anatuambia tukae mbali na vitu hivi,
is it is cursed.
ni sababu ni laana.
Hallelujah.
Haleluya.
That's why the world is doing it. That's why the world is doing these things.
Ndiposa wanaofanya ulimwengu ni dhambi.
Hallelujah.
Haleluya.
So we need to listen to God.
Sababu tunahitaji kusikiliza Mungu.
Otherwise, what God says,
Kile Mungu anasema, aliambia Israeli,
he told Israel, you take the accursed thing
wewe unachukua Haleluya.
God is not surprised
Mungu hashangazwi wakati ulimwengu unafanya vile,
when the world does it, because they are ignorant, they don't know any better.
sababu hao hawajui, hawaelewi.
But children of God,
Lakini wana wa Mungu mnajua vyema
you know better. If you have been reading your word,
kama umekuwa ukisoma neno la Mungu,
I expected the church would get quiet.
na ningetarajia kanisa linyamaze,
But you know what? Get quiet or not, it's true. It is true.
lakini unajua kwamba ni kweli.
You can read it in your Bible.
Unaweza kusoma kutoka Biblia zenu.
Remember I told you the principles that are established in the Old Testament,
Kumbuka naambia kwamba kanuni zilizowekwa katika Agano la Kale,
because God has not changed, those same principles apply in the New Testament.
sababu Mungu hajabadilika, kanuni zile zile zinatumika katika Agano Jipya.
Hallelujah.
Hallelujah.
You want to read what God did
Je, unataka kusoma kile Mungu alifanya?
or told Joshua to do with Achan?
Kile alimwambia Yoshua afanye na Akani.
When I identified him
Alipomtambua
and he confessed finally,
na Akani akakiri mwishowe, ndio
yes, I did take the accursed thing, the Babylonish garment.
nilichukua kitu kilicholaaniwa.
Hallelujah.
Hallelujah.
What do you think Achan was thinking of doing with that Babylonish garment? What do you think he was thinking of doing with it? What do you think he was think of doing with that garment?
Je, unawaza Akani alikuwa anafanya nini na ile vazi yote?
Anybody? Do you think he just took it to hide it?
Je, unawaza kwamba alichukua tu aifiche?
What was he thinking of doing with that garment?
Alikuwa anawaza kufanya nini na ile vazi?
Eh?
Na
Of course.
kawaida ni kuliuza.
Hallelujah.
Ndio, haleluya.
You know what I've seen happen in the church?
Unajua dhambi inapotendeka kanisani,
People adorn themselves, they dress like a Christian, they act like a Christian until there's a wedding.
watu wanakaa kama Wakristo, wanavaa kama Wakristo
And something changed.
na kitu kinabadilika.
Because all of a sudden, saints who would dress and adorn themselves one way,
Sababu punde tu watakatifu wanavalia kwa njia fulani, wanaenda katika harusi ama kuna harusi
they go to a wedding, or they have a wedding, and all of a sudden they dress different.
na wanavalia tofauti.
Hallelujah.
Hallelujah.
Saints of God.
Watakatifu wa Mungu.
And you know what the thing is?
Na unajua jambo hili ni
If I were getting married in the church,
kama ningefanya harusi hapa kanisani,
brethren, I would want God's blessing in my wedding.
nilikuwa nataka baraka za Mungu katika ndoa yangu.
How many would want the blessing?
Wangapi wanataka baraka za Mungu?
But instead,
Lakini badala
I am asking God to bless my wedding, but I am dressing like the world.
ninauliza Mungu abariki ndoa yangu, lakini ninavaa kama dunia.
And God is saying, you are asking my blessing, but at the same time, you are bringing a curse on yourself
Na Mungu anasema hapa, unauliza baraka zangu, lakini wakati huo huo unaleta laana kwako
by doing what the world does.
kwa kufanya vile dunia inafanya.
Hallelujah.
Haleluya.
Can I tell you something, church?
Wacha niwaambie jambo hapa kanisa.
We are Christians on Sunday, right?
Sisi ni Wakristo Jumapili kweli?
So we try to be like Christ on Sunday.
Sisi tunajaribu kuwa Kristo Jumapili tu.
Right?
Kweli?
Hallelujah.
Haleluya.
But on Monday,
Lakini Jumatatu
are we still a Christian on Monday?
sisi bado ni Wakristo Jumatatu.
Are we still Christians on Tuesday?
Sisi bado ni Wakristo Jumanne.
Hallelujah!
Haleluya.
I want God's blessing on my life every day.
Nataka baraka za Mungu maishani mwangu kila siku.
Hallelujah!
Haleluya.
Brethren, read it for yourself.
Wapendwa, jisomeeni nyinyi wenyewe.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
You know, interestingly, when I read what Achan did,
Unajua ya kushangaza niliposoma vile Akani alifanya,
I could understand him taking the Babylonish garment and that brought a curse.
nilikuwa naona Alichukua ile nguo ya Babiloni na kujiwekea.
But God didn't just accuse him of taking the accursed thing.
Lakini Mungu hakumstaki kwa kuchukua ile nguo.
God said he's a thief.
Mungu akasema yule ni mwizi.
What did he steal?
Yeye aliiba nini?
The gold and the silver.
Fedha na dhahabu.
You know who that belonged to?
Unajua hizo ni za nani?
It belonged to God.
Ni za Mungu.
Anybody not paying your tithe?
Kuna mtu hapa ambaye halipi fungu lake la kumi?
You know what God said to people who don't pay their tithe?
Unajua Mungu anasema nini kwa watu ambao hawalipi fungu la kumi?
God said, you're a thief.
Mungu anasema wewe ni mwizi.
God said, you are robbing me.
Mungu anasema unaniibia mimi.
It don't belong to you.
Wewe mimi si wako.
It don't belong to me.
Wewe si wa kwangu.
So God said, you're cursed.
Mungu anasema umelaaniwa.
It's in the book.
Iko kwa Biblia.
Read it for yourself.
Wewe jisomee mwenyewe.
Church is still quiet,
Kanisa bado limenyamaza
but it's still true.
lakini ni ukweli.
And honestly, I would rather you listen quietly.
Kwa uhakika lazima labda usikilize kwa kunyamaza.
You see, I love to see God's people rejoice.
Unajua mimi napenda kuona watu wa Mungu wakifurahia.
But can I tell you in the chapter before?
Lakini wacha nikwambie chapter iliyo hapo nyuma.
Let me tell you something.
Wacha niwaambie jambo hapa.
One of the people that were rejoicing,
Mmoja wa watu wenye walikuwa wanafurahia pale, hakuna shaka alikuwa ni Akani.
no doubt, was Achan.
Yes.
Maybe Achan was jumping up on the bench like Brother Peter.
Labda Akani alikuwa anaruka kwenye viti kama Petero hapa.
And God was just watching him.
Na Mungu alikuwa anamtazama tu.
And said, okay.
Anasema,
Can I tell you, church?
Wacha niwaambie kanisa,
The Bible says, our God, the New Testament God,
Biblia inasema Mungu wetu, Mungu wa Agano la Jipya, yeye si Mungu wa upendo tu.
is not just a loving God. He is a consuming fire.
Yeye ni moto ulao.
Hallelujah.
Hallelujah.
So before you think
Kabla ufikirie
of not paying your tithe the next time,
kutolipa fungu lako la kumi wakati ujao, wewe jiulize,
ask yourself, do I really want to bring a curse on myself and my family?
je, ninataka kuleta laana ndani ya maisha yangu?
Because, brethren, look at the judgment.
Kwa sababu wa ndugu, angalia hukumu hapa.
We said one man sinned,
Unasema mtu mmoja alifanya dhambi,
but he brought problems or trouble to the whole of Israel.
lakini akaleta shida kwa Israeli mzima.
Hallelujah.
Haleluya.
God said, I'm not with you anymore.
Na Mungu akasema mimi siko na nyinyi tena,
And until you deal with this, I'm not going to be with you.
mpaka mfanye hivi mimi sitakuwa pamoja nanyi.
But if you read it for yourself, what the judgment that fell on him,
Ukisoma mwenyewe wakati hukumu ilikuja kwa Akani,
God said, gather his whole family,
Mungu alisema kusanya jamii yake yote,
everything he has,
kila kitu alichokuwa nacho, hata wanyama aliokuwa nao.
even his animals. God said, burn them and stone them.
Mungu akasema usiweke moto na usipige mawe.
So it wasn't Israel alone, I mean Achan alone,
Haikuwa ni Akani peke yake
that suffered because of his disobedience.
ambaye aliteseka kwa kutotii, ni jamii yake yote iliteseka.
His entire family suffered. Church, I'm trying to tell you,
Kanisa, nataka niwaambie
and I feel, honestly, this is what God would have me to share with us.
na nawaambia kwa uhakika kile Mungu angetenda na sisi, kwa sababu acha niwaambie moja,
Because let me tell you what. It is God's will
ni mapenzi ya Mungu
to bless every member of this church.
abariki kila mmoja wa kanisa hili.
That's why we are in Christ.
Ndio maana tuko ndani ya Kristo.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
But brethren, it wasn't Achan alone that suffered because of his disobedience.
Lakini wapendwa, haikuwa ni Akani peke yake ambaye aliteseka kwa kutotii kwake.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
But let me just quickly end this.
Wacha tumalize hii.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. This is what when Achan was identified and judgment fell on him and his entire family.
Wakati Akani alijulikana na hukumu ikakuja juu yake na familia yake.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise God. It says they brought them to a place.
Inasema akawaleta kwa mahali.
It says Joshua and all Israel took Achan,
Inasema Joshua na Israeli wote wakachukua Akani,
the silver and the gold,
dhahabu na fedha, ile vazi,
the garment, his sons and his daughters,
wanawake wa kiume na wa kike,
his oxen and his asses and his sheep,
ng'ombe zake na kondoo zake,
and his tent and all that he had.
na chochote aliyokuwa nacho,
And they brought them to the valley of Achor.
na wakaileta kwenye bonde.
Hallelujah.
Amen.
And Joshua said, why hast thou troubled us?
Na Yoshua akamuuliza, mbona wewe umetupatia shida?
The Lord shall trouble thee this day.
Na akamwambia Mungu atakupatia shida siku ya leo.
And all Israel stoned him with stones
Na Waisraeli wote wakampiga mawe
and burned them with fire.
na wakaweka moto vitu vyake.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
And it says in verse 26 of Joshua 7,
Na inasema katika mstari wa 26,
they raised over him a great heap of stones unto this day. Verse 26 of chapter 7.
kisha wakakusanya juu yake chungu kubwa ya mawe hata leo.
So the Lord turned from the fierceness of his anger.
Naye Bwana akauacha ukali wa hasira yake.
Wherefore the name of the place was called the Valley of Achor unto this day.
Kwa sababu hiyo jina la mahali pale likaitwa Bonde la Akori hata hivi leo.
You know what the meaning of that word Achor is?
Unajua hili jina Akori linamaanisha nini?
It's the same meaning as the word trouble.
Ni jina linamaanisha vile vile kama shida.
Because of Achan's disobedience
Kwa sababu ya kutotii kwa Akani
in their cursing,
na mambo yaliyokuwa yamelaaniwa,
he ended up dying with his whole family in the valley of trouble.
aliishia kufa na jamii yake katika bonde la Akori.
Hallelujah.
Amen.
Let's stand.
Tusimame wote.
Now let me tell you why this was totally unnecessary, is totally unnecessary for us today.
Wacha niwaambie mbona hii haikuwa ya maana kabisa kwetu sisi siku ya leo.
In Galatians chapter 3 verse 10 says this.
Wagalatia 3:10 inasema hivi.
Galatians 3 verse 10 says, as many as are of the works of the law are under the curse.
Biblia ya Galatia 3:10 inasema hivi, kama wengi walivyookolewa tuko chini ya sheria.
For it is written, cursed is everyone that continueth not in all things which are written in the book of the law to do them. So let me just summarize that.
Wacha tuiweke kwa ufupi hayo.
God is saying everybody that is under the law is cursed.
Mungu anasema mtu yeyote ambaye ako chini ya sheria amelaaniwa.
Because the law says if you don't do everything that is written in the law, you are under a curse.
Kwa sababu sheria inasema kama haufanyi jambo lolote lililo chini ya sheria umelaaniwa.
So verse 11 says, so no man is justified by the law in the sight of God.
Mstari wa 11 inasema hakuna mtu mwenye amethibitishwa kwa sheria.
But this is what the scripture says.
Hivi ndivyo andiko linasema 11, hakuna dhahiri ya kwamba hakuna mtu ahesabiaye haki mbele za Mungu.
It says, what the scripture says, the just shall live by faith.
Biblia inasema hapa kwamba wenye haki wataishi kwa imani.
Break that down for you.
Tunaweka hiyo kidogo kwenu.
Those who are justified before God
Wale ambao wamewekwa haki mbele za Mungu
are those who listen to the word of God
ni wale ambao wanasikiza neno la Mungu na kufanya vile Mungu anasema.
and do what God says. So you are justified by your faith.
So tumewekwa haki kwa imani.
Listen to this.
Sikiza haya.
Verse 13, very important verse.
Mstari wa 13.
Christ has redeemed us from the curse of the law.
Kristo alitukomboa katika laana ya Torati.
How did he redeem us?
Alitutoa aje katika laana hii ya Torati?
From this curse.
Kutoka kwa laana hii ya Torati.
He was made a curse for us.
Yeye alifanyika laana kwa ajili yetu.
You hear that, brethren?
Mnajua hayo wapendwa?
Jesus Christ took the curse upon himself.
Yesu Kristo alichukua laana juu yake mwenyewe.
And that's why the Bible says, that's why it's written, cursed is everyone that hangeth on a tree.
Na ndio maana Biblia inasema amlaanie ni kila mtu aangikwaye juu ya mti.
Why did Jesus do this?
Kwa nini Yesu alifanya haya?
Verse 14 tells us
14 inatuambia hivi:
that the blessing of Abraham might come on the Gentiles through Jesus Christ,
ili kwamba baraka ya Ibrahimu iwafikie mataifa katika Yesu Kristo.
and that we might receive the promise of the Spirit through faith.
Na hiyo ndio maana lazima tupokee kipawa cha Roho Mtakatifu kupitia imani.
So, saints of God,
So watakatifu wa Mungu,
I just shared with you a very sad story.
nimewapatia hadithi si ya kufurahisha.
And what I was trying to let you know is that it's not just an Old Testament story.
Na kile nilikuwa nataka kuwaletea si kwamba ni hadithi ya Agano la Kale,
It applies to us in the New Testament.
inatumika kwetu sisi kwa Agano Jipya.
But God is not saying you have to now live according to every word in the law, every commandment.
Lakini Biblia haisemi, Mungu hasemi lazima tuishie katika neno lolote katika sheria.
No, he's saying Jesus Christ
Yesu Kristo anasema
has already taken care of the law.
kwa sababu already ameshashughulikia sheria,
Now you have to just be obedient
sasa ni wewe utii
to what he says to you.
kwa kile anachokuambia.
That's why if you are here today
Ndio maana kama uko hapa siku ya leo
and you've never obeyed the gospel,
na bado haujatii Injili,
the scripture says
Bible inasema
you and I have to repent of our sins.
wewe na mimi lazima tutubu dhambi zetu.
We have to be baptized in the name of Jesus Christ for forgiveness of sins.
Lazima tubatizwe katika jina la Yesu kwa maji mengi.
Hallelujah.
Amen.
Not in the titles Father, Son, and Holy Ghost.
Si kwa cheo Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Some people hear about baptism in Jesus' name and they still go ahead and say, oh, I'm okay because I was baptized in titles Father, Son, and Holy Ghost.
Kuna watu hapa wanasikia kubatizwa katika jina la Yesu, wanasema ni sawa, mimi nilibatizwa katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Read your Bible again.
Wewe soma Biblia yako tena.
You will not find one person baptized using the titles Father, Son, and Holy Ghost.
Hautapata mtu hata mmoja aliyebatizwa kwa vyeo Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
In fact, you will find people who were baptized by immersion,
Utapata watu waliobatizwa kwa kuingizwa kwa maji,
but it was not done in Jesus' name,
lakini haikufanywa kwa jina la Yesu,
and they were rebaptized in the name of Jesus Christ.
na wakaja kubatizwa tena katika jina la Yesu.
So if you're here this morning, you have repented of your sins, but you have never been baptized in Jesus' name,
Kama uko hapa asubuhi ya leo na umetubu dhambi zako na bado haujabatizwa katika jina la Yesu,
and you want the blessing of God,
na wewe unahitaji baraka za Mungu,
you need to quickly say, I need to be baptized in Jesus' name.
inahitajika useme kwa haraka, nataka nibatizwe katika jina la Yesu.
But it doesn't stop there.
Na haikomi pale.
Acts 2 and verse 38 says,
Matendo ya Mitume 2:38 inasema hivi, kwa vile tunafanya.
they said, what shall we do? Peter said, repent.
Petero akasema tubuni
Be baptized, every one of you, in the name of Jesus Christ.
na ubatizwe kila mmoja wenu katika jina la Yesu, kila mmoja wetu,
Every one of you. And you shall receive the gift of the Holy Ghost.
na mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
And they had just seen people receive the Holy Ghost for the first time.
Na watu wakaonekana pale wakipokea Roho Mtakatifu kwa siku ya kwanza.
The initial sign of somebody receiving the Holy Ghost, they will speak with tongues.
Na ishara ya kwanza kwa mtu ambaye pokea Roho Mtakatifu ni kuongea na ndimi.
Hallelujah. Praise God.
Amen.
But Brethren, it doesn't even stop there.
Wapendwa, lakini haikomei pale,
Because the apostles taught the early church.
kwa sababu mitume walifundisha kanisa la kale, akasema muwe na imani na amani na utakatifu.
It says, follow peace and holiness, without which no man shall see the Lord.
Bila hayo hakuna mtu, hakuna mwanadamu atamuona Mungu.
So if you obey Acts 2:38,
Kama umetii Matendo ya Mitume 2:38
and yet you are not living a holy life,
na bado wewe haushii maisha matakatifu, wewe hautamuona Mungu.
you won't see God. Not Brother Patrick or pastor or any of these ministers say, the Word of God says.
Sio ndugu Patrick ama mchungaji ama wahubiri hao wengine wanasema.
How many want the blessing of God?
Ni wangapi wanataka baraka za Mungu?
Hallelujah.
Haleluya.
I desire God's blessing.
Natamani baraka za Mungu,
And above everything else, I want eternal life.
na juu ya yote nataka umilele.
That's the ultimate blessing.
Hiyo ndio baraka ya ajabu.
Hallelujah.
Haleluya.
So I open these altars.
Ninafungua madhabahu haya,
It's between you and God.
ni juu yako na Mungu wako.
Hallelujah.
Amen.
Again, we know the life we have been living and what we're doing.
Pia tunajua na tunajua maisha ambayo tumekuwa tukiishi.
Hallelujah.
Haleluya.
But not only do we know, God knows.
Na sio sisi tu tunajua, pia Mungu anajua.
So I open these altars.
So ninafungua mibari hii.
If you want to talk to the Lord, come.
Kama unataka kunena na Mungu, njoo.
Between you and the Lord.
Ni katikati yako na Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
I need to keep myself away from the accursed thing.
Nataka nijiweke kando na vitu vilivyolaaniwa.
Whatever that is in my life
Ya chochote ambayo ni kimelaaniwa ndani ya maisha yangu,
that will bring a curse upon me and my family or my household.
ambayo italeta laana juu yangu na jamii yangu na vitu vyangu.
And I need to be careful don't rob God.
Na ni lazima nikuwe mwangalifu nisimuibie Mungu.
Hallelujah.
Amen.
Praise God.
Praise the Lord.
Hallelujah. As I close now, one interesting note you will read if you read the rest of the scripture.
Jambo la kushangaza hapa ukisoma, kama utasoma maandiko,
God told Joshua after he dealt with this situation.
Mungu alimwambia Yoshua baada ya kushughulika na hii shughuli yote,
He says, now I'm going to show you how to defeat this city Ai.
akamwambia nitaenda kukuonyesha njia ya kushinda huyu mji Ai.
But you know what God told Joshua?
Lakini unajua Mungu aliambia nini Yoshua?
When you defeat the city,
Unaposhinda huyu mji,
all the gold, all the silver, everything you find of value in the city
dhahabu hii na fedha hii, kitu chochote cha dhamana katika mji huu
is for you, the people.
ni yako na watu wako.
If Achan had just waited,
Kama Akani angengoja tu,
his blessing was coming.
baraka zake zilikuwa zinakuja.
Hallelujah.
Amen.
And again, child of God,
Mwana wa Mungu, wewe mngojee Mungu.
wait on the Lord. Hallelujah.
Amen.
God is going to bless his people.
Mungu anaenda kubariki watu wake.
God is looking for our faith.
Mungu anaangalia imani yetu.
God bless you.
Mungu awabariki sana.
In Jesus' name.
Amen.